To my channel. And also press this bell icon.
Unaiona nafasi ya Mayele kuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuperform kila ambacho aliperform akiwa katika upande wa pili?
Yani kwa timu yoyote ya Kiafrika, kwa namna nilivyoona ma striker, hakuna timu ambaye haihitaji huduma ya Fiston Mayele. Lakini kwa kilichotokea juzi inaonekana ni siasa fulani za kupoza watu baada ya kuona kwamba Simba imepoteza hapa. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza siasa fulani za kutaka kupoza watu ionekane kwamba wana mazungumzo na Fiston Mayele. Na ukiangalia kwa jicho lingine inaonekana kama labda pengine kama kilichotokea kwa Manzoki, propaganda fulani za pengine labda wamemlipa Mayele, njoo chukua labda 500,000 au milioni kuje uonekane uko na sisi. Lakini kama ikiwa ni kweli kwamba wanataka huduma ya Fiston Mayele, ni usajili ambao mimi utanikuna sana moyoni, kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu yuko Yanga namuona ni mchezaji ambaye ni striker anahitajika, yule anaweza kutuvusha kutoka kwenye robo kuingia nusu, pengine na fainali. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama ni kweli ni usajili wao watakuwa wamenifurahisha sana. Fiston Mayele ni kati ya mastriker wazuri sana ambao mimi nawakubali kwenye ukanda wa Afrika.
Lakini Meja, kwa nini uamini uongozi wako mpaka uingizie kwamba ni propaganda?
Haujiaminishi wenyewe kwa sababu washatufanyia mambo ya ovyo ovyo. Juzi kati hapa tulichanga fedha zetu za uwanja milioni karibia 600, wakakaa nazo kimya tu mpaka tukapiga kelele, wakatuambia tu milioni 600 hizo tumejenga fensi. Unajenga fensi fedha ambayo sisi tulikubaliana tujenge uwanja, umeelewa? Wakaja tena wakatuletea Manzoki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wenyewe wanafanya sisi tusiwaamini. Kwa hiyo sisi kwa binafsi mimi siwezi kuamini kwa sababu kwa matukio ambayo wameonyesha viongozi, na ndio maana unaona vitu vigumu sana. Kama wangekuwa wanaaminika hata swala la usajili lingekuwa jepesi sana. Maana wangechangisha fedha kwa mashabiki na ingekuwa rahisi. Sasa inakuwa ni ngumu zaidi kuwachangisha mashabiki kwa sababu tayari unapokuwa sio mwaminifu mtu yote hawezi kukuamini. Che Malone Fondoh kuondoka, yani sidhani kama ni pengo, sababu namna anavyocheza yeye na anavyocheza huyu Inonga wanacheza sawa, kwa sababu wote mimi naona kama wanacheza kwenye namba moja. Kwa hiyo akipungua mmoja alafu akaleta mchezaji mwingine sio mbaya, kwa sababu mchezaji mpira huwa anasajiliwa alafu baadaye anatakiwa aondoke. Huwezi ukazuia mchezaji. Sasa mimi sidhani kama uongozi unamtoa kwa sababu ameisha kiwango, sidhani. Na inaweza kuwa labda amepata malisho mapya sehemu nyingine. Mimi naona kawaida kwenye football. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna ambavyo Che Malone anacheza na Enoch Inonga akiondoka mmoja mmoja akibaki, si swala baya sana, lakini ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo akiondoka kwenu si swala muhimu sana.
Ni mchezaji muhimu, lakini tuna mchezaji mwingine ambaye anacheza kama yeye. Yaani anavyocheza Che Malone. Yaani kama pale Yanga sasa hivi umtoe Mwamnyeto, bado kuna Baka, kuna Jobu watacheza, bado kuna yule Gift Fred watacheza. Kwa hiyo kuondoka kwa Che Malone si pigo sana, kwa sababu bado kuna mchezaji ambaye anacheza kama yeye, kwa sababu Inonga na Che Malone kama wanacheza namba moja, yani ukiwaangalia vizuri. Kwa hiyo sio pigo sana, japokuwa ni mchezaji anapondoka kwenye timu nalo ni tatizo, lakini sioni kama ni pigo kubwa sana.
Tunaelekea mwisho wa msimu. Pengine unatamani ni wachezaji gani wabaki Simba na wengine kuondoka?
Wachezaji wa kubaki Simba hata wanne watano hawawezi kufika, kwa sababu kikweli kikosi chetu kimechoka sana. Yaani utabakisha nani? Labda unaweza ukambakisha labda Ayubu, ukambakisha labda na kwa maana ya wageni, ukambakisha la Ayubu, labda ukambakisha Chama pale, huyo Inonga, kama huyo Che Malone hajaondoka, ni kama hao wanne tu, lakini waliobaki sio ni kama wana msaada sana kwenye timu. Naona wengine tu ni wafanya kazi hewa.
Kwa hiyo akina Pa Omar Jobe, akina Fredi hawana msaada wowote katika timu.
Yaani inategemea na unataka ufanye nini. Kwa mfano kwenye ligi labda ya hii Confederation wanaweza kusaidia, kwenye ligi kuu wanaweza kusaidia, lakini kwenye Champions League kwa maana ya kutoka kwenye robo kwenda nusu finali hawezi kutusaidia. Sasa kama tumecheza hapa mechi ya hapa wamekaa nje wote wawili, tumeenda kucheza kule tena Misri wamekaa nje wote wawili, maana hawana msaada. Na sasa kwa taarifa ambazo sisi tunazipata kwenye vijio vya kahawa kwamba kocha amehusika kuwasajili, lakini kama kocha amehusika kuwasajili afu anawaweka nje, maana hawana uwezo. Sasa kama hawana uwezo wa nini? Kwa hiyo wao wenyewe ni kama wamejitoa wenyewe rasmi.
Tuzungumzie performance nzima ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika hii michuano. Mlikuwa na malengo makubwa ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Ni kama malengo yameweza kushindwa, hamjafikia yale malengo ambayo mmeweza kuyapanga. Ni sehemu gani mmeweza kufeli? Ni sehemu gani ambako unadhani Simba mkiboresha kikosi chenu basi moja kwa moja msimu ujao huenda mkafikisha lile lengo ambalo limeweza kukusudia?
Kufikisha lengo ulilokusudia si lazima, kwa sababu kuna timu inaitwa PSG.
Kipindi kile kuna Neymar, kuna Mbappe, kuna Messi, lakini hawakuweza kufurukuta kuchukua Champions League, umeelewa? Kuwa na kikosi kizuri, kuwa na kikosi kipana cha fedha nyingi si sababu ya wewe kupata kombe. Lakini ukiangalia Simba unaona ni namna ambavyo ni jina tu ndio limebaki, lakini performance imepungua sana kwa sababu wachezaji ni wale wale misimu yote. Si lazima tutakapofanya maboresho haya basi tufike nusu finali au finali tuchukue kombe. Lakini ni kutengeneza timu ambayo ya ushindani. Sasa kutengeneza timu ya ushindani lazima kuna panga fulani kubwa sana lipite, kwa sababu sisi tuna wachezaji wa kawaida sana kwa malengo makubwa. Yaani wachezaji wetu ni wa kawaida, lakini tunakuwa tuna malengo makubwa. Kwa hiyo kuna panga fulani kubwa sana natakiwa lipite kwa wachezaji ambao ni hawa wa kigeni. Wa wenyeji hata ukiwa wakishabakisha si shida, lakini hawa wageni wanatakiwa wapunguze punguze, at least ubaki hata wachezaji watatu au wanne, alafu usajili wa wachezaji wengine wenye uwezo ambao mchezaji ambaye hawezi kuwekwa nje na mchezaji wa ndani. Kwa mfano mtu kama Onana anaanzia benchi, Kibu Denis anaanza. Maana tayari hapo ushafeli. Umemchukua mchezaji, umemlipia sijui nini kila kitu, alafu bado anakaa anawekwa benchi na mzawa. Na maana hapo umefeli. Lazima unapoleta mchezaji wa kimataifa, na si lazima tufikishe idadi ile ya wachezaji 10. Kwa sababu kuna kasumba hii ambayo lazima ufikishe wachezaji 10. Unaweza ukasajili wachezaji 7 ambao wana uhakika, ni wachezaji wa ukweli. Shida tunataka tutimize wachezaji 10. Kosa tulifanya juzi hapa la kwenye dirisha dogo. Kulikuwa hakuna hata ulazima wa kusajili, kwa sababu si kila linapofikisha dirisha dogo lazima usajili. Unapofika kwenye dirisha dogo, maana yake wachezaji wale wazuri unawakosa, kwa sababu wote wanakuwa kwenye ligi. Tulitakiwa tututulie dirisha kubwa, tusajili wachezaji wenye viwango. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi Simba tunajaza magepu. Yaani kwa sababu tumeambiwa wachezaji lazima wafike 10, basi utachukua mchezaji yoyote tu ili badi ifike idadi. Kwa hiyo ili tuweze kufika malengo yetu lazima tusajili kuendana na timu yenyewe. Tuangalie, je, hapa sasa hivi sisi tuna winga mmoja wa mzawa, tumtafute winga mwingine wa mgeni aje hapa. Tuna midfield mzawa, tutafute ambaye hana uwezo wa kuanza regular starter, sio mchezaji ambaye anakuja baadaye kufikiriwa. Yaani mchezaji ambaye unasema kwamba huyu labda tumpe muda. Kwenye hii michuano yetu sisi hatuwezi kumpa mtu muda. Kwa mfano kama kina Jobe wamekuja wakati ligi inaendelea, afu nasema mchezaji umpe muda. Kwa hiyo tulipofeli sisi ni kwamba wachezaji tuliowasajili tumesajili kwa sababu ya miemko ya mashabiki ambao wenyewe wanahitaji, wanapoona usajili lazima mtu asajili.
Meja, umezungumzia kuhusu panga kubwa kuweza kupita katika dirisha kubwa la usajili. Ni kama madirisha matatu hivi Simba imekuwa ikijitafuta kuweza kusajili na kuweza kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi, lakini cha ajabu ni kwamba zile sajili ambazo huwa zinafanyika mwisho wa siku inaonekana ni bora wale ambao wametoka kuliko ambao wapya wameweza kuingia. Mfano halisi ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Ametoka Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, amekuja pa Omar Job na Fred Michael. Kiasi ambacho kinawafikirisha wengi, lile sajili ambalo liliweza kufanyika inaonekana halijakliki kabisa. Wengi walisema hii ni kamari, mwisho wa siku tunaona. Unadhani ni wapi Simba ambapo wanakosea kwenye dirisha la usajili?
Na kukosea manake kwanza ni kiwango cha fedha. Maana mpaka sasa hivi mimi binafsi sijui wenzangu, lakini mimi binafsi kama shabiki na mwanachama wa Simba sijui fedha za usajili zinapatikana wapi. Yaani kwa maana source ya fedha ya usajili inapatikana wapi. Pengine unaweza ukawalaumu viongozi, kumbe mtaji wetu wa fedha ya kusajilia ni mdogo. Sasa tuchukulie hiyo fedha ni ndogo. Nasemaje? Hakuna ulazima wa kusajili wachezaji 10. Umeelewa? Ili ufikishe idadi, sajili wachezaji 5. Umeelewa? Katika ile fedha ambayo ukisajili wachezaji 10, ukisajili wachezaji 5, maana yake utasajili kama ulikuwa unasajili wote kwa shilingi milioni 100 100, maana yake itakuwa milioni labda kwa 10 milioni 1000, yani tuseme labda bilioni 1, si ndio? Sasa chukua milioni hiyo bilioni 1, sajili wachezaji 5. Si lazima ufike. Tatizo Simba inataka kusema kwamba tunataka tusajili wachezaji wote wafikie idadi, na wakati mwingine unakuta timu ina mpaka wachezaji wawili zaidi. Umeelewa? Yaani wachezaji si inatakiwa 10. Unakuta timu kwa mfano kama Simba ina wachezaji wawili zaidi, imesajili wachezaji 12 mpaka itashindwa nani mtoe nani. Kuna mchezaji mwingine kwa mfano kuna kipindi kile ambacho tulikuwa na mchezaji wa Mkenya yule mguu wa kushoto, ilibidi atumike kwenye ligi ya ndani alafu kimataifa asitumike.
Mfano halisi ni sasa hivi mmemweka nje huyo ambaye ameweza kupata majeraha sasa hivi, mmemfuta katika usajili. Yes. Mkitegemea endapo atapona basi moja kwa moja mtamrejesha. Unaona hili tatizo la usajili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, shida ni viongozi ambao wanafanya scout, shida ni kwamba kiasi cha pesa ambacho kinatolewa kuweza kusajili ni kidogo.
Hapana, si swala la scouting. Kinachofanyika hapa ni kwamba kuna 10% ambazo watu wanagawana. Wale walichofanikiwa wenzetu Yanga ni kwamba kila kitu ameachiwa mtu mmoja.
Umeelewa? Ameachiwa Engineer Hersi. Kwa hiyo yeye ndo ana uwezo wa kubageni na mchezaji. Shida ya Simba kwamba fedha inatoka kwa Mo, inakutana na viongozi ambao kwa wawili watatu wao wanachokifanya ni kwamba tufanye vipi ili mradi na sisi tupate chochote kitu. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa ambayo Simba sina tu inatuathiri. Lakini kiukweli namna ambavyo zetu Yanga wametupiga gap kwa sababu kila kitu ameachiwa Engineer Hersi na haulizwi chochote. Na ndio maana yeye akienda kusajili mchezaji mwanzo alikuwa anakosea kosea, lakini baadaye alivyotulia naye alivyokaa kwenye system sasa hivi analeta wachezaji ambao wana viwango. Sisi bado tuna tatizo hilo la 10%, yani kuna mambo fulani unaona kama kuna fedha fulani inatoka sehemu moja inaenda nyingine. Ndio maana juzi Kaduguda alivyoachana live wakajikuta wamemind sana, wanataka wao waombe msamaha afanyaje. Lakini kweli ilikuja kuonekana dhahiri shahiri wakati tunacheza hapa na Al Ahly nyumbani, ukajikuta wale wachezaji ambao Kaduguda amewazungumza hawajaanza. Maana yake ni kwamba Simba bado mambo ya 10% yanatuumiza sana. Mwanzo alivyokuwa Babla Hassan ilikuwa nafuu kwa sababu pesa ilikuwa inatoka kutoka kwa Mo inafika kwa Babla anasajili. Sasa hivi pesa ikitoka pale nadhani Mangungu na mwenzie Tayageni wanataka wabageni bageni mambo hapo, na hicho ndio kinachotuumiza.
Hapo hapo Meja, umezungumzia kuhusu uongozi wa juu kabisa wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Kelele zinakuwa nyingi sana mtaani. Simba inapofanya vibaya watu wanageukia Mangungu pamoja na Try Again kwamba uongozi wao umekuwa mbovu. Wengine wanaenda mbali sana, wanasema Simba haitopata mafanikio mpaka pale hawa viongozi wawili atakapoamua kuweza kutundika daruga zao pembeni na kuweza kujiudhuru. Unadhani shida iko wapi kwa Try Again pamoja na Mangungu?
Shida sio watu, shida ni mfumo. Umeelewa? Ukimnyoshea kidole mtu maana yake unakuwa kama uelewi nini unachokizungumza. Shida ni mfumo. Yani mfumo wa Simba ni kwamba kila mtu ni msemaji, kila mtu anatakiwa achukue chake mapema. Umeelewa? Mfumo wa Yanga sasa hivi ni kwamba umemwachia mtu mmoja. Yaani kitu kikiwa cha mtu mmoja na kiwa cha wengi inakuwa kama shamba la bibi. Kwa sababu fedha kwa mujibu wa Simba wenyewe wanasemaje? Mo ndio huwa anatoa pesa usajili. Akiitoa ile anampa nani afanye nini? Tatizo ndio hilo. Tatizo sio yes, hata ukiniweka mimi pale Simba nitafanya hivyo hivyo tu.
Wapigaji ni wengi.
Yaani tatizo ni mfumo. Mfumo wetu sisi Simba unaruhusu mianya ya upigaji. Kwa hiyo hata ukinichukua mimi ukiniweka pale nitafanya kama anavyofanya Mangungu, kama anavyofanya nili Try Again. Kwa hiyo si shida ni wao, kwa sababu pale sisi tulikuwa na wakina nani? Tulikuwa na kina Aden Lage, tulikuwa na kina nani? Matatizo ni yale yale tunayaona. Kwa hiyo mfumo wetu sisi wa watu kwa wengi wengi, sio hapa kuna mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, kuna bodi ya nini, kuna nini hivyo. Kwa mfano Simba ingekuwa inajitengenezea mapato yake yenyewe, tatizo hilo lisingekuwa, kwa sababu watu tungekuwa tunahoji sisi tumepata labda milioni 200. Milioni 200 tumezitumiaje? Lakini sasa hivi wewe huwezi kujua kwamba hata hiyo pesa ya usajili mimi na wewe hatujui inapatikana shilingi ngapi na inatoka wapi. Kwa hiyo inapotoka kule sisi tunahisi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Mo ni tajiri. Umeelewa? Mo hashindwi na usajili mdogo mdogo. Lakini kwa nini hatusajili vizuri? Na Mo yeye si hayupo kwenye kamati ya usajili. Yeye anachoki na ukimuuliza kwamba mimi nimetoa bilioni 3, nimetoa bilioni 4. Sasa anazitoa bilioni 4 anampa nani? Shida kwamba anatoa bilioni 4, yule anayempa je, anatekeleza kile ambacho kinatakiwa kwa wanasimba? Mo hawaambii kwamba sajilini mchezaji fulani. Wao wanamfuata, bwana sisi tunataka bilioni 2, bilioni 3 kwa ajili ya usajili. Yeye anatoa. Shida kwa hawa viongozi wanaopewa hii fedha, wanafanya sahihi?
Ndivyo ambavyo wanasema kiongozi ambao wapo pale juu hawapo sahihi, kwa sababu inaonekana kama upigaji mwingi.
Shida sio wao, mfumo si wako wengi wengi pale. Ndio maana hata ukimchukua nani kiongozi mwingine ukifika pale, sikiliza, kwenye nchi kuna kitu kinaitwa mazoea. Wewe unaweza ukawa na professional yako, mwandishi wa habari, lakini ukienda sehemu unapewa vitu vya kuhoji. Juzi kati hapa tulikuwa na sakata la Mo aliposema kwamba timu ameinunua. Akatokea Mangungu akaenda kwenye radio. Lakini unaangalia namna ambavyo waandishi wa habari wanamhoji, unaona kabisa hata waandishi wa habari wameongwa. Yaani hawamuulizi maswali ambayo sisi walaji tunataka tuyasikie.
Nategemea kwa
Lakini unauliza wewe, unasemaje? Tunasikia Simba imeuzwa, unasemaje? Yaani unamuuliza vitu ambavyo hata mtoto wangu ukimuuliza anajibu. Lakini kuna maswali yatakiwa wamuulize maswali magumu ambayo yeye ajibu ili aweze kuturidhisha sisi. Kwa hiyo mfumo wetu sisi haufanyi kwamba kiongozi akienda pale akafanya vizuri. Unaweza ukaenda pale na weledi wako, umesoma sana, lakini ufahamu kwamba sikiliza, sisi tunaishi hivi. Kwa hiyo hata mimi Nabii Meja ukinipeleka Simba pale pamoja na maongezi yangu haya nitafanya kama wanavyofanya, kwa sababu nitakuta na watu wanaambia, sikiliza, unataka kuwa kiongozi au unataka urudi nyumbani? Kwa hiyo ili uweze kuishi lazima ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hata Mangungu sio kwamba ni mbaya, Try Again sio kwamba ni mbaya, mfumo waliokuta pale ni wa upigaji, kwa hiyo wao wanaendeleza vile vile.
Meja, Wanasema wanasimba wengi mlikuwa na matarajio kwa huyu mchezaji, mnasema endapo angekuwa fiti 100% basi wanasimba wengi wangetegemea matokeo. Aubin Kramo, wewe unamzungumziaje Aubin Kramo, performance ambayo alionyesha wakati mnamsajili, mechi chache ambazo aliweza kuzicheza mpaka sasa hivi hayupo tena uwanjani, unamzungumziaje? Dirisha kubwa likifunguliwa, unaiona nafasi ya viongozi kuweza kumrudisha na kuweza kumwamini Aubin Kramo?
Kwa namna ambavyo nimemwona Ase kwa sisi hajatuonyesha kitu kwenye nadhani mechi za mazoezi hajaonyesha kitu, lakini kwa alipotoka alikuwa ni mchezaji mzuri. Lakini kwa viongozi kosa watakalofanya kubwa kumrudisha yule aingie kwenye kikosi, kwa sababu mchezaji akishakuwa na injury kama ya vile ya muda mrefu ni kuachana naye tu. Umeelewa? Kweli mimi binafsi nilikuwa natamani nimuone, lakini kwa injury aliyopata ni muda mrefu, alafu ukiangalia jeraha lake huoni kama la kimpira. Umeelewa? Unaona, unaweza kuona kama mambo ya utamaduni, mambo ya kuchezeana. Mimi sidhani kama yes.
Hebu kwanza. Ina maana unasema jeraha lake sio la mpira, ni vichomi amepigwa.
Yeah, of course, kwa sababu hayo mambo si yapo, na hata Shomari Kapombe alishawahi kuripoti hivyo, na kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Bertrand Mumbeke alishawahi kuripoti hivyo kwamba kuna mambo fulani ya kuchezeana kwenye soka, na sisi tunacheza mpira tunajua masuala kama hayo. Kwa hiyo Simba watafanya kosa kubwa sana kama dirisha kubwa watamrudisha Kramo katika kikosi, kwa sababu yule ana majeraha na majeraha yake yanaonekana si ya kimpira zaidi, ni mambo ya utamaduni. Kwa hiyo sidhani kama Simba watafanya jambo la maana, ni kumwacha tu aende, watafute mchezaji mwingine wamsajili.
Kikosi chako kikiwa kule Cairo Misri, walionekana wapo na mshambuliaji ambaye amehudumu pale katika kikosi cha Yanga Afrika kwa mafanikio makubwa sana, Fiston Mayele, na akawa anaongea mpaka na viongozi wakubwa, japokuwa wanasema alienda kusalimia, ila matarajio wengi ya wanasimba ni kuona Fiston Mayele huenda aja hudumu katika ardhi ya Tanzania. Wewe kama meja ungepewa nafasi ya kuweza kuamua au kupiga kura kama mwanachama au kama shabiki wa Simba, unaiona nafasi ya Mayele kuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuperform kila ambacho aliperform akiwa katika upande wa pili?
Yani kwa timu yoyote ya Kiafrika, kwa namna nilivyoona ma striker, hakuna timu ambaye haihitaji huduma ya Fiston Mayele. Lakini kwa kilichotokea juzi inaonekana ni siasa fulani za kupoza watu baada ya kuona kwamba Simba imepoteza hapa. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza siasa fulani za kutaka kupoza watu ionekane kwamba wana mazungumzo na Fiston Mayele. Na ukiangalia kwa jicho lingine inaonekana kama labda pengine kama kilichotokea kwa Manzoki, propaganda fulani za pengine labda wamemlipa Mayele, njoo chukua labda 500,000 au milioni kuje uonekane uko na sisi. Lakini kama ikiwa ni kweli kwamba wanataka huduma ya Fiston Mayele, ni usajili ambao mimi utanikuna sana moyoni, kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu yuko Yanga namuona ni mchezaji ambaye ni striker anahitajika, yule anaweza kutuvusha kutoka kwenye robo kuingia nusu, pengine na fainali. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama ni kweli ni usajili wao watakuwa wamenifurahisha sana. Fiston Mayele ni kati ya mastriker wazuri sana ambao mimi nawakubali kwenye ukanda wa Afrika.
Lakini Meja, kwa nini uamini uongozi wako mpaka uingizie kwamba ni propaganda?
Haujiaminishi wenyewe kwa sababu washatufanyia mambo ya ovyo ovyo. Juzi kati hapa tulichanga fedha zetu za uwanja milioni karibia 600, wakakaa nazo kimya tu mpaka tukapiga kelele, wakatuambia watu milioni 600 hizo tumejenga fensi. Unajenga fensi fedha ambayo sisi tulikubaliana tujenge uwanja, umeelewa? Wakaja tena wakatuletea Manzoki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wenyewe wanafanya sisi tusiwaamini. Kwa hiyo sisi kwa binafsi mimi siwezi kuamini kwa sababu kwa matukio ambayo wameonyesha viongozi, na ndio maana unaona vitu vigumu sana. Kama wangekuwa wanaaminika hata swala la usajili lingekuwa jepesi sana. Maana wangechangisha fedha kwa mashabiki na ingekuwa rahisi. Sasa inakuwa ni ngumu zaidi kuwachangisha mashabiki kwa sababu tayari unapokuwa sio mwaminifu mtu yote hawezi kukuamini.
Meja, tumalize na hii performance ya watani zako wa jadi. Walikuwa na malengo machache sana kuweza kuingia katika hatua ya makundi, lakini wenyewe wamefika mpaka hatua ya robo finali. Unaizungumziaje hii performance ya kikosi cha Yanga mpaka hapo ilipofikia?
Yanga kwa kifupi, bila kupepesa macho, bila kuleta umbea wala nini, Yanga wamecheza vizuri, wamekuwa katika kiwango chao bora, lakini kuna kitu ambacho kimewanyima nafasi, ule ukubwa tu na wa kuendea michuano, kwa sababu mechi hii mashindano yao itakiwa mechi yao waimalize hapa, wakashindwa kufanya hivyo, na walishindwa kufanya hivyo sio kwa kusudi, kutoka na mpinzani waliokutana naye. Pia vile vile kikosi chao kilikuwa hakijasheni wale nyota wao wote, kwa maana ya Pacome Zouzoua, nani huyo, Khalid Aucho na nani huyo beki wao Yao yao Kouassi, yes. Kwa hiyo hawajafanya kusudi na ndio wanavyoanza. Huwezi uka Roma haijajengwa kwa siku moja. Hii ni robo finali, pengine baada ya misimu miwili mitatu wanaweza wakafika mbali.
Mtu akisema sasa hivi Yanga Afrika sasa hivi ni bora kuliko ya Simba, unaweza ukabishana naye?
Hapana, unabishana, utakuwa akili yako sio nzuri. Utakuwa una akili timamu. Yaani uibishe Yanga namna ambavyo wanavyocheza kwenye ligi, nafasi yao waliokuwa nayo, namna hata walivyotoka, unaona kabisa namna upambanaji wao, utakuwa akili yako sio nzuri kubisha kwamba Yanga wako vizuri.
Neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba.
Viongozi wa Simba utawaambia nini? Wanajua kila kitu. Wanachotakiwa kujua ni kusikiliza tu maoni kutoka kwa mashabiki na kutokuwa wajeuri, kwa sababu kuna wakati wanaona kama wanajua sana. Wanatakiwa watusikilize sisi tunawaambia nini, kwa sababu sisi ndio walaji na sisi ndio wenye timu. Kuna wakati wanakumbatia timu wakidhani yao, wanatuona sisi wanapokuwa wanaita tu twende uwanjani, lakini ukiacha kwenda uwanjani sisi hawatuthamini. Kwa hiyo kuna wakati na sisi tunaweza tukawagomea tusifike uwanjani, alafu tukapimana sasa nani mwenye thamani. Kwa hiyo kuna wakati wanatakiwa wajue kwamba timu na sisi ni mali yetu, sio mali yao peke yao.
Kwa Meja Simba Meja ndani ya Simba sasa hivi huna thamani.
Sina thamani, huna thamani kwa sababu wewe unaonekana kama unapiga kelele tu, lakini unapohitaji mechi, wanahitaji mashabiki waingie, utapigiwa mpaka vigoma, utafuatwa mpaka mtaani ili uingie. Lakini kwenye maamuzi mazito, kwa mfano, hakuna haja yoyote ya kuendelea kuwa na Saido. Kwa taarifa ambazo za kwenye vijio vya kawaida inaonekana Saido anataka wamuongezee tena mkataba. Sasa yes, sasa maana yake ni nini sasa? Maana yake hawatusikilizi sisi. Tukimwangalia Saido hamna chochote anachotupa sisi kwenye timu, lakini viongozi bado wanamkumbatia. Sasa tunashindwa kuelewa timu ni yao peke yao au wao wenyewe ndio wanaona, na sisi pia tunaangalia. Kwa hiyo kwa kifupi wanatuudhi. Sasa itafika wakati sasa hivi tunavyoenda sisi kidogo tuna uvumilivu. Ingekuwa kwa Yanga pengine machafuko yangetokea, lakini sisi mashabiki wa Simba tuna uvumilivu sana.
Shukrani sana.
Asante sana.